Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Katika msururu tunaoendelea nao wa kitabu chetu cha Muqaddimatul Hadramia fi fiqhi sadati Shafi'iyya, tuko katika babul hajj au kitabul hajj, katika faslu inayozungumzia masala ya wajibatu tawafi. Yaqulu almuallifu rahimahullah, faslun wajibatu tawafi thamania: satru al-aurati wa taharatu alhadathi wan najasi. Asema muallifu rahimahullah, katika zile ambazo mambo ambao ni wajib yafanyike wakati unafanya nguzo hii katika nguzo za haji ambao ni tawafu. Tawafu ni nguzo katika miongoni mwa nguzo tano za nini? Za haji. Arkanul haji tukasema ni khamsa. Ya kwanza an-niyya, ya pili at-tawaf, ya tatu as-sa'yu baina as-safa wal marwa, ya nne alwuqufu bi Arafa, ya tano alhalqu au at-taqsir. Hizi nguzo tano, ambao nguzo ya kwanza ambao ni an-niyya, ambao ni al-ihram, kutia nia ya haji, tushaieleza kwa upana kama alivyoeleza muallif wa kitabu hiki cha Muqaddimatul Hadramia, ameeleza nguzo hii kwa upana. Sasa kuwa nguzo ya kwanza ni al-ihram, nguzo ya pili ni tawafu. Sasa leo ndo tutaieleza nguzo ya pili katika arkanul haji. Tawafu nao ina mambo gani ndani yake? Kwanza ameanza na kutuelezea wajibatu tawafi, wajib ambazo kwamba ni lazima zikamilike katika tawafu. Asema ni thamania, ni tano. Thamania, pole, nane. Thamania ni nane. Ya kwanza ni satrul aura, kustiri nini? Kusitiri uchi. Ni lazima kama vile ilivyokuwa kustiri uchi katika swala, na ni lazima vile vile katika tawaf mtu asitiri nini? Asitiri uchi. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yatufu bilbaiti uryanan, haiswihi, yani haifai tawafu ya mtu kutufu akiwa nini? Akiwa uchi. Na uchi katika sharia unazingatiwa kwa mwanamke, ana mahali yake ambao kwa mahali pake ambapo amekusudiwa na sharia ni uchi, ambao ni mwili mzima, illa alwajha walkaffain, isipokuwa uso na viganja viwili vya nini na mikono kwa mwanamke. Kwa mwanaume ni ma baina surra warukba. Kwa hivyo hizi sehemu hizi zistiriwe wakati unafanya ibada ya tawaf. Nazungumzia ibada ya tawaf. Kwa hivyo wajibatu tawafi thamania, ya kwanza ni satrul aura, kustiri nini? Kustiri uchi. Ya pili wa taharatul hadathi, na kutwahirika kutokamana na hadathi, wa najasi, na nini? Na najisi. Lazima utahirika kutokamana na hadathi. Hadathi ni hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni kila linalopasa kutawadha, na hadathi kubwa ni kila linalopasa kuoga. Kwa hivyo ikiwa wewe umepatwa na hadathi ndogo, tawafu yako haiswihi. Lao mtu atatufu ana udhu, aanze tawafu yake vizuri, ashautu alawwal, ashautu athani, avundukiwe na udhu, basi tayari tawafu kama ile imefanyaje? Imeharibika, aende atawadha. Masala ni kwamba je, akienda kitawadha ataunga pale alipokoma Au ataanza upya? Hapa kuna khilafu katika ulama, lakini usawa ni kwamba pale ulipokomea utafanyaje? Utaendelea. Kama ya kwanza, ya pili, kwa ya tatu, utaendelea ya tatu. Wazi? Tayib, sah ni katika masala ya ikhtilafu za wanazuoni. Tayib, kwa lazima mtu atahirie kutokamana na hadathi. Yani ukitufu lazima utufu ukiwa na tahara, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifananisha tawafu kwamba ni swala. Tawafu ni kama nini? Ni kama swala. Kwa hivyo kama vile huwezi kuswali ukiwa hauna tahara, na vile vile huruhusiwi kufanya tawafu ikiwa hauna tahara. Na hadathi kubwa pia, hadathi kubwa ambao ni utahirike na janaba. Kwa mwanamke hafai kutufu akiwa na haidh. Wakati Sayyidatuna Aisha alipokuwa anafanya haji na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mida onekana Sayyidatuna Aisha anahuzunika, matozi yanamtoka. Akauliza, una nini wewe? Sayyidatuna Aisha alipoulizwa akasema, asabatni ma tusibu almar'a, imenipata mimi kile kinachompata nani? Mwanamke, yani amepata hedhi. Sayyidatuna Aisha kuwa amepata hedhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fanya amali zote za haji ghaira alla tatufi fil bait, fanya amali zote mafahamu za haji isipokuwa kutufu nini? Alkaaba, kwa sababu hufai kutufu Alkaaba ikiwa hauna nini? Hauna tahara. Wanajasi, na lazima wakati unatufu utahirike kutokamana na najisi, utahirike kutokamana na hadathi na najisi. Alhadathu lilabdani wanajasu lilabdani walthiyabi walmakani. Najisi inakuwa ni pana kubwa zaidi. Hadathi, tukizungumza neno hadathi inahusiana na mwili, ima ni udhu au ni kuoga, inahusiana na mwili. Hadath inahusiana na mwili. Na tukizungumza najisi, najisi inahusiana na mwili, inahusiana na nguo, inahusiana na mahali. Lazima tawafu yako iwe imeepukana na najisi katika sehemu zote tatu, kama vile katika swala. Nguo zako unazofanyia tawafu ziwe ni tahara, zisiwe zimenajisika. Nguo ziwe zimetwahirika kutokana na najisi. Watu wengi katika Waislamu maskini hawajui najisi ni nini. Mtu akitoka na tongo kwa kuwa ni uchafu husema ni najisi, mpaka ende kajioshe, kwamba basi mimi swala yangu imeharibika kwa sababu nimetoka na tongo. Hajui kuwa tongo si najisi. Mtu akitoka na kamasi hajui kuwa kamasi si najisi, aona hii ni najisi. Mtu akitoa kohozi, akikohoa, alikitoa kifuani, imetoa kohozi, kuna watu wengine wajua kwamba hii ni najisi. Si najisi. Najisi ziko na zimeorodheshwa kisheria. Hiya damu, na ni damu, walqai'u, na usaha, walqaihu, na matapishi, walabanu alhayawani alladhi la yukalu lahmuhu, maziwa ya mnyama ambao haliwi nyama yake, na mikoyo na mavi na nini, yameorodheshwa najisi zajulikana. Lakini so Muislamu uko gereji, umepakwa anapakika na oil, umepakika na magrisi, wasema mimi siwezi kuswali. Uliza kwa nini huwezi kuswali? Sasa bwana, mimi nguo zangu si tahara hizi bwana, zimeingia oil. Shekhe, oil ni najisi? Oil si najisi. Lakini kuna watu waacha kufanya ibada za kisawasawa kwa sababu yeye imeingiwa na oil kwa gereji, kwa sababu yeye imeingiwa na grisi kwa gereji, au na ile grisi ni najisi? Si najisi ile. Ile futa kadri unavyoweza, uende muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni masala muhimu sana katika jamii, watu hawazijui najisi, na wengine huchanganya najisi na zisizokuwa najisi, ambazo ni najisi wakazifanya si najisi, na ambazo si najisi wakazifanya nini? Wakazifanya najisi. Sawa. Kwa hiyo wakati mtu anafanya tawafu ni sharti lazima atahirike kutokamana na nini? Kutokamana na najisi. Haifai tawafu ikiwa wala haitasihi ikiwa umekuwa na najisi. Katika WAJIBAATU TWAWAAF ambao tumesema ni 8, hizo ni ngapi tulizosoma? Ni tatu, ni mbili. Waja'alu albayti, ya tatu ni kuijalia alkaaba an yasarihi, upande wa nini?
Wa kushoto. Alkaaba wakati unataka kufanya tawafu uiweke Alkaaba kushoto, hiyo wazunguka kwenda kulia hivi, unarudi hivi, na Alkaaba iko kushotoni, kushotoni kwako. Ni maana ikiwa utazunguka kutoka kulia kwenda kushoto, ni maana Alkaaba utaiacha kwa upande wa kulia, na Alkaaba yafaa ikae kwa kushoto, wewe uzunguke kutoka ulipo kwenda upande wa kulia. Ni sharti hiyo katika tawafu, huwezi kutufu namna nyingine, haiswihi. Ni wajib katika wajibat tawafu. Waja'alu albayti an yasarihi, ujalie Alkaaba upande wa nini? Wa kushoto. Na pale ukifika katika Alkaaba imewekwa alama kabisa namna unapoanza na namna unavyozunguka. Tayib, ya nne katika wajibatul at-tawaf walibtida bilhajar al-aswad, lazima kuanza ile tawafu ya kwanza. Ukianza katika zile saba, uianze sehemu ambapo umelielekea hajar al-aswad. Lazima uanze hapo kwenye, na kuna laini pale imechorwa kabisa, na hata kwa kuwa wengine wako mbali wameweka taa kabisa yaonyesha muhadhian lilhajar al-aswad. Ile taa zimeelekezwa kwamba hii ndio laini ya hajar al-aswad, taa za green, wameweka taa za green pale kuonyesha kwamba hajar al-aswad imelengana na hii. Kwa hiyo ukifika kwenye zile taa za green, wewe unaanza kufanya tawafu yako. Walibtidau bilhajar al-aswad, katika wajibatu at-tawaf ya nne ni kuanza mahali palipo hajar al-aswad. Pia vile vile katika wajibatu tawaf ya tano, wa muhadhatuhu, na kulielekea hajar al-aswad. Kabla hujaanza, kwanza ulielekee bijamii badanihi, kwa mwili wako wote. Kwa pamoja tumesema ukitufu uijalie Alkaaba iko mkono wako wa nini? Wa kushoto. Lakini wakati unataka kuanza, kwanza ulielekee lile hajarul, uielekee kabisa ile hajarul aswad kwa mwili wako wote kamili, kwa kifua na yani kifua chako na uso wako uiangalie ile hajar aswad, kisha ndo uzunguke uipe kushoto, hasa ndo uanze. Hiyo ni katika wajibatu at-tawaf, lazima uielekee lile hajar al-aswad bijamii badanihi, kwa mwili wake wote. Wa kaunuhu sab'an, ya sita ni lazima zile ashwatu at-tawaf, zile namba za kutufu ni lazima uzunguke mara ngapi? Mara saba. Wa kaunuhu sab'an, lazima uzunguke mara saba. Lao utazunguka mara tatu bado tawafu yako haijakamilika. Lao utazunguka mara sita, lao utazidisha kwa kusahau, basi utakuwa kwa kukusudia tawafu yako haikusahi. Tawafu maana lazima uzunguke mara ngapi? Mara saba. Kwa kusahau, lao mtu amezunguka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, akifika tawafu ya saba akafanya shaka, je, hii ni ya saba ama ni ya nane? Hukumu yake ni ile ile katika hukumu ya swala. Bana ala yakini, utajengea yakini kwanza. Yakini sina yakini kuwa ya saba ama ya nane, ni shaka sasa. Sawa, umefanya shaka. Sasa ukiwa umefanya shaka, unakwambiwa utarudi ila ala aqallihi, utajengea bana ala alaqall, utajengea kwa uchache. Kwa uchache ni kwamba itakuwa ya ngapi? Ya saba. Ndio utaifanya ya saba. Maana kimfanya shaka kuwa ni ya saba ama ni ya nane, ni ya saba ama ni ya nane, akali ni saba. Na ukifanya shaka ni ya sita ama ni ya saba, akali ni sita. Wazi? Tayib, bana ala alaqall, utajengea kwa uchache. Tayib, wa kaunuhu dakhil almasjidi, na lazima katika wajibatu tawaf ya saba, wa kaunuhu dakhil almasjidi, iwe ndani ya nini? Ya msikiti. Uruhusiwi kufanya tawafu nje ya Masjid al-Haram, lazima iwe ndani ya msikiti. Kwanza utazunguka paka wapi? Paka umalize hiyo Masjid al-Haram na ilivyojengwa kubwa hiyo. Hiyo ndani watu choka wataabani, hasa wale wanaozunguka kule juu kule.
Mbali kule. Sasa wewe utazunguka nde msikiti wote ule uzunguke. Kwanza haiswihi, lazima tawafu iwe ndani ya Masjidil Haram. Wa kaunuhu dakhila almasjidil harami, na tawafu iwe ndani ya Masjidil Haram. Wa kharij albaiti, pia ya nane hiyo iwe ni nje ya nini? Ya Alkaaba. Haiswi tawafu ndani ya Alkaaba. Bwana nyinyi tufunde bwana, mimi bwana angalia napata bahati naingia paka ndani na tufunda, ni sio tufunde. Sheikh atakwambia tawafu hiyo haiswihi kwa sababu hakuna tawafu ndani ya Alkaaba. Katika WAJIBAATU tawaf ni lazima tawaf iwe kharij albayt, iwe nje ya Alkaaba. Tena pia vile vile si nje ya Alkaaba tu, washadharawani, iwe na nje ya Shadharawan. Shadharawan Alkaaba, kuna mjengo pale umeambatana na Alkaaba unaitwa Shadharawan. Nini maana Shadharawan? Shadharawan ni kama mfano wa msingi tuseme. Muona hizi nyumba zetu za Kiswahili hizi, au nyumba mtu pengine kutaka kuitia nguvu, baada ya kujenga nyumba ukuta umetoka chini vizuri, kisha kujengana kama kibaraza fulani hivi, sijui tumefahamu, kwenye ule msingi wa nyumba kaizungusha kwa nyumba yote ile inaitwa Shadharawan. Inaitwaje ile? Nafikiri nimeeleweka. Kama kutia, nasema siku ile kwetu kutia kivuno, yani kiuno, kutia kiuno ile nyumba, yani kiuno, kama kutia kiuno kwa ile nyumba. Sasa Alkaaba ukiangalia vizuri utakuta ukuta wa Alkaaba umekomea hapa kama hivi hapa. Wewe tuonyeshe hapa Shadharawan. Kama hivi hapa, ona hiyo ndio ukuta mzuri, huu ndio ukuta wa Alkaaba. Sasa baada hapa kumejengewa kitu pap, kimeshuka paka hapa na kimekuwa slow hivi kidogo, kime slide, slope, kimekuwa slope, kime slope hivi Shadharawan, kama kimetoka hapa kwa hapa. Sasa hapa kama nyayo mbili ama nyayo mzima kimejengewa kwenye Alkaaba. Sasa wewe ile Shadharawan hufai ukatufu ukatembea juu ya ile Shadharawan, kwa sababu ulama wameihesabu kwamba ile Shadharawan ni minal beiti. Nafikiri tumeelewana, sio? Kwa chini huko imejengewa namna hiyo, ndio inaitwa Shadharawan. Na kwa nini Alkaaba ilijengewa Shadharawan? Kwa sababu ya kuihifadhi na mafuriko. Mara ngapi kumetokezewa na mafuriko mara kadha, basi kuitilia nguvu ile Alkaaba ndio ikajengewa hiyo Shadharawan. Katika Alkaaba kuna vitu vingi sana pale, kuna Shadharawan, kuna Almizab, kuna Almizab, kuna Hajr Ismail, kuna Ruknul Yamani, kuna Ruknul al-Iraqi, kuna Ruknu Sham, kuna majina mingi pale kwenye Alkaaba. Tayeb. Kwa hivyo ni lazima katika WAJIBAATU at-tawaf ile tawaf ifanyike nje ya bait, nje ya Alkaaba, tena na shadharawani yake, kwa sababu shadharawani imezingatiwa ni katika nini? Alkaaba. Tuko pamoja? Walhijri pia ifanyike nje ya hijri, ufai kufanya tawafu ndani ya hijri Ismail. Alhijri huwa hijru Ismail. Hijru Ismail. Hijru Ismail ni nini? Nafikiri ukizunguka upande wa shimali ya Alkaaba kuna kikausi hivi kama mfano wa mwezi, kile kibirika hivi kimezunguka hivi, ile ndio Hijru Ismail. Ile ndio inaitwaje ile? Hijru Ismail, kwa upande wa shimalul Kaaba, wa mbele ya Alkaaba kuna hiyo nini ukitoka makamu Ibrahimu ukifika makamu ukiona kile pale. Sasa pale ndani katika Hijru Ismaili pale hufai kuifanya tawafu kapita pale kwa ndani wa kusa tawafu, na kuna njia upande huu na kuna njia na upande ule wa kule. Kuna njia katika ruknu al-Iraqi na kuna njia pia katika ruknu al-Sham, ruknu al-Iraq na ruknu al-Sham. Takuja kueleza hizi ruknu ni zipi. Tayeb. Kwa hivyo katika ile Hijru Ismail inazingatiwa ni katika Al-Kaaba. Kwa nini ulama wanasema kwamba ile Hijru Ismail ilikuwa ni katika Al-Kaaba? Ilikuwa ni katika nini? Al-Kaaba.
Makureishi walipotaka kulijenga jengo la Alkaaba wakaishiwa, wakafanyaje? Wakaishiwa na zile za halali kabisa, halalan tayyiba, kwa sababu katika Alkaaba wao itikadi yao na ndio usawa, hakufai kuingia kitu chochote kenye shubha ya haramu. Sawa, wakabakisha ile. Kwa hivyo ile Hijri inahesabiwa ni katika Alkaaba. Na kwa nini ikaitwa Hijri Ismail? Kwa sababu wakati Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa akienda pale, alikuwa akimpata Ismail akifika pale na wanyama wake na nini zake, akiwalaza pale, kisha yeye akifanya nini? Akifanya ibada zake. Ndio ikaitwa Hijri Ismail. Na Hijri Ismail iko na maelezo mingi sana katika tarehe na katika maelezo ya fadhila zake. Miongoni mwa fadhila zake katika Hijri Ismail ni sunna kuswali pale ndani ya Hijri Ismail. So Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia pale akaswali rakaa mbili katika Hijri Ismail. Ni sunna pale kuswali rakaa mbili. Hijri Ismail ni kama tulivyoieleza. Kwa hivyo ni lazima katika wajibat at-tawaf, ukitufu utufu nje ya Hijri Ismail, usipite kwa ndani ya Hijri Ismail, tawafu yako itakuwa bado umeacha wajibati katika wajibatu tawaf. Tayib, wa min sunanihi inshallah. Shukran. Na ilikuwa harusi inshallah. Asante Sheikh Mahmud, asante. Wajib wajib inshallah. Shukran Sheikh Mahmud. Wa min sunanihi, na miongoni mwa sunna zake. Sunna za nini? Tawaf. Tumesoma wajibatu tawaf tukazipata ni ngapi? 8. Thamania. Sasa tunaingia katika sunna tawaf. Wa min sunanihi, na miongoni mwa sunna zake, almashu fihi, ni kutufu kwa kutembea. Tawafu, atawafu bilmashi, kwa kutembea kwa miguu, uizunguke Alkaaba kutembea kwa miguu. La ikiwa kuna dharura uwezi, basi utatufu vile namna unavyoweza, kwa kigari, kwa namna vile inavyomkinika. Lakini ikiwa huwezi, kutembea kwa miguu. Na kutembea kwa miguu katika tawafu ni nini? Ni sunna. Kutembea kwa miguu katika tawafu ni nini? Ni sunna. Si makosa ikiwa utatufu juu ya farasi, utatufu juu ya mnyama, punda, farasi. Utashangaa bwana, namna gani? Ni tuzungumza sharia sisi, hatuzungumzi masala unavyofikiria wewe. Kwani zamani ilikuwa hakuna vigari, ilikuwa ni hawa wanyama, farasi, punda. Kwa unaambiwa wakati wa Nabii Ismail alayhi salam ilikuwa mbuzi wake akiweka pale Hijri Ismail. Huko sahihi, licha kuingia mbuzi pale kulivyo sahihi, mambo mengine sio? Tayib. Almashu fihi, kutembea kwa miguu katika sunna za tawaf ni almashu fihi, kutembea kwa miguu. Wastilamu alhajari, na kulisalimia alhajari. Alhajari ni kulisalimia hajar alaswad. Wa takbiluhu, na kulibusu. Kwa hivyo katika hajar alaswad kuna mambo mangapi? Mawili au mambo matatu. La kwanza, kabla hujaanza nini tawaf, katika wajibati ni ulielekee lile hajar al-aswad kwa jamii badani. Ya pili ni walistilamu, kulisalimia. Sawa, istilamu al-hajar kwa mkono wako wa nini wa kulia, kisha watakbiluhu, na kulibusu. La tatu ni ulibusu hajar al-aswad. Sababu haya yote aliyafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio mpaka Saidina Umar katika maneno yake alipokuwa yafanya tawaf katika khilafa yake akisema, a'lam annaka hajaran, mimi najua kuwa wewe ni jiwe. Saidina Umar aliambia Hajar al-Aswad, walaula anni raaitu Rasulullah sallam qabbaltuka ma qabbaltuk, lao mimi sikumuona mtume alikuwa amekushumu nami singekushumu, lakini najua wewe ni jiwe, sio kama ningekushumu mimi nakuabudu.
Na haya maneno yana maana kubwa sana katika dini. Tauhid. Sio kama mtu anakwenda kulishubudu jiwe, kulishumu jiwe akaona yeye ndo analiabudu lile jiwe. La, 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 la. Hili jiwe kwanza la Hajarul Aswad ni jiwe takatifu mno, ni jiwe takatifu mno kitarehe. Ukilisoma Hajarul Aswad si jiwe la duniani lile, ni jiwe katika mawe yaliyotoka wapi? Peponi. Kwa hivyo ina utakatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuliweka hapa katika ulimwengu, ametuwekea sisi pale iwe ni sababu sisi kupata ile nafha, kupata ile rahma yake kwa vitu kama hivi, lakini sio kwamba ile si tunaiabudu. Saidina Umar alisema, najua mimi wewe ni jiwe, na lao kama mimi sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yakubusu, basi na mimi singefanyaje? Singekubusu. Almashu fi takuadhini haya, adhini. Katika wa min sunanihi, katika miongoni mwa sunna za tawaf, almashu fihi, tumesema ni kutembea kwa miguu, wastilamu alhajari, na kulisalimia hajari alaswad, wa takbiluhu, na kufanyaje, na kulibusu, wa wad'u jabhatihi alayhi, na kuweka bapa la uso katika hajar al-aswad. Uweke bapa lako la uso kabisa katika hajar al-aswad, uliguse kwa uso wako ile hajar al-aswad. Ni katika matendo yote hayo aliyofanya nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wastilamu ar-rukni al-yamani, na kuisalimia ruknu al-yamani. Ruknu al-yamani ni ipi, Sheikh Zaini, waifahamu ruknu al-yamani? Al-Kaaba iko na rukni nne, iko na rukni yani zipembe zinne kama msikiti wetu. Ruknu hapa kwa maana ya zipembe zinne za Al-Kaaba. Al-Kaaba siko pembe nne. Sasa kuna rukni nne. Kuna ruknul hajari ambao ndio ruknu katika pembe yake pale kuna hajar al-aswad. Hiyo inaitwa ruknul hajari. Kama msikiti kipembe cha hajar al-aswad ni kile kule. Halafu kuna ruknu al-Iraqi. Ruknu al-Iraqi ndio hii tuko sisi hapa. Hivyo hivyo naambia. Alafu kuna ruknu ash-Sham. Ruknu Sham ni ile kule. Alafu kuna ruknu al-Yaman. Ruknu al-Yaman ni ile kule. Hivi hivi Al-Kaaba ilivyo ndio hivyo hizo ruknu ninavyoambia. Kulingana na msikiti wetu vile. Tuanze na ruknu al-Hajari ambao ndio ruknu ya kwanza tutaisema katika kuieleza kwetu. Ruknu al-Hajari iko upande wa South East, South East kwa kizungu tunasema hivyo. Kwa upande wa Kiarabu tutasema iko Junub Sharqi, Junub Sharqi huko, sawa sawa. Hiyo ndio ruknul hajari, sawa. Na ruknu ya pili ni ruknul Iraqi, sawa. Kwa nini ile iitwe ruknul hajari kwanza? Kwa sababu pale kuna hajarul aswad, ndio ikaitwa ruknul hajari, mahali palipo hajar aswad. Ruknul Iraqi, kwa nini iitwe ruknul Iraqi kwanza? Ambao ndio hii ya upande wa huko. Nafikiri tukichora ramani kiakili msikiti ulivyo ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo ninavyoeleza. Ruknul Iraqi ndio hii ambao kwamba iko upande wa kizungu tunasema north east, north east, iko north east, ni Al-Kaaba, north east ya Al-Kaaba, ambao Kiarabu tunasema ni shimal sharqi, shimalu sharqi, ndio hii hapa ambao ni ruknul Iraqi, ni ruknul Iraqi. Na kwa nini ikaitwa ruknul Iraqi? Ushajieleza. Ambao katika hiyo ruknul Iraqi, ukimaliza ruknul Iraqi ndio kuna hijru Ismail. Sio tumeelewana? Hajar al-Aswad, ukitoka Hajar al-Aswad ukija ruknul Iraqi hapa, hapa mbele yake, ukitoka ruknul Iraqi hapa kuna hijri Ismail pamoja na ruknul Iraqi.
Ukimaliza ruknu, ukimaliza Hijri Ismaili, ruknu inayofuata inaitwa ruknu Asham, ruknu Sham. Ruknu Sham iko kwa kizungu tutasemaje? North west, north west, north west. Kwa Kiarabu tutasema shimal gharbi, shimalul gharbi, iko shimalul gharbi. Sawa. Ukimaliza ruknu Sham, kwa nini ikaitwa ruknu Sham? Kwa sababu imeelekea upande wa Sham. Sawa. Kama hii tukaita ruknu Iraki, upande huu tutahitaji sisi kulingana na msikiti wetu ruknu Nyali, ruknu Nyali tukaita upande wa Nyali, si ndio? Na msikiti wetu upande huu tutahitaji ruknu Majengo, sawa, ama ruknu Sarigoi, ruknu iliyoelekea upande wa nini? Wa Sarigoi, sawa. Na hii ruknu ya huku, ruknu ya mwisho imeitwa ruknu Yamani, ambayo ndio hii ambayo ruknu Yamani peke yake ndio ruknu inaosalimiwa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliisalimia ruknu Yamani, sawa, kaishika kwa mkono akaisalimia ruknu Yamani upande wa. Kwa nini ikaitwa ruknu Yamani? Ruknu Yamani kwa sababu imeelekea upande wa nini? Wa Yemen. Na sisi hii ruknu yetu tutahitaji ruknu Likoni, sio? Ama ruknu Kizingo kulingana na msikiti wetu. Kwa hivyo ruknu al-Yamani ni kwamba imeelekea upande wa nini? Wa Yemen, na ni sunna katika sunna za tawaf kuisalimia ar-ruknu al-yamani. Tayib, wastilam ar-rukn al-yamani, na kuisalimia. Wal adhkar, na ni katika sunna za tawaf unaendelea kuleta nini? Adhkar. Unaleta adhkar fi kulli marratin, katika kila mara. Na adhkar zenyewe zilizopokewa ni zile Allahumma adhkar zilizokuwa ma'thur: Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, Allahumma aqni'ni bima razaktani wa barik li fihi wakhluf alayya kulla ghaibatin li bikhair. Na adhkar zile ambazo zimekuwa ni maathur katika Qur'an: Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, wama ashbaha dhalika min al-adhkari. Katika ulama wamekaidi baadhi ya adhkar, wengine wanasema ulete ukithirishe pale kuleta ile talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na adhkar na auradi ni nyingi sana ambazo zimeelezwa na ulama ambao unafaa kuzileta katika sehemu kama ile. Tayib. Wala yusannu lilmar'ati, wala haisuniwi kwa mwanamke, si sunna alistilam. Wala yusannu lilmar'ati alistilamu, haikusuniwa kwa mwanamke kusalimia. Kusalimia nini? Arruknu lyamani, wala kusalimia alhajar alaswad, la, arruknu alyamani. Wala yusannu lilmar'ati, wala haikusuniwa kwa mwanamke alistilam, kusalimia alhajar alaswad na arruknu alyamani, tena watakbilu, na kubusu lile hajar alaswad. Kwake mwanamke si sunna. Sunna hii ni kwa nani? Ni kwa wanaume. Na pia mwanamume asipigane sana kuwa ni lazima. Kuna watu ni lazima abusu, lazima alishike, lazima aeke uso, lazima shekhe, pale ndo watu huumizana shekhe. Katika miongoni mwa ukamilifu wa tawafu ni mtu atufi tawafu bisakina, kwa uzuri, kwa utaratibu, usiudhi mwenzako katika tawafu. Lakini kuna watu shekhe huona kama ile kupiga wenzao visukusuku, kuparaga wenzao, lazima yeye afike pale, lazima yeye uko huku, lakini lazima nifike niguse. Hakuna dini hiyo ya kutumia nguvu na ulazima.
Hakuna hiyo, bali badala ya kupata thawabu katika unalolifanya, liwe jambo lako litakamilika kiuzuri, wewe utapata nini? Utapata madhambi ya kuudhi wenzako katika sehemu. Tena umeudhi wenzako, umemuumiza mtu, pengine kuna wengine hufa swa pale, kwa umeua pale, utapata kwa umeua sasa, au umemjeruhi mtu, amekuwa taabani, amekwenda kulazwa hospitali, amekwenda kuhudumiwa. Sasa badala ya kupata thawabu itakuwa mtu yapata dhambi katika kitendo kama kile. Wala yusannu lilmar'ati, wala haisuniwi kwa mwanamke, wanawake hawasuniwi kuisalimia Hajarul Aswad watakbilu, na kuibusu, illa fi khalwati almataf, isipokuwa ikiwa katika khalwa almataf. Khalwa almataf ni kwamba hakuna wenye kutufu, kushwari, upate wapi? Upate wapi hiyo khalwa almataf? Kwa shwari kabisa, ndio mwanamke atakuwa kwake ni sunna. Lakini ikiwa kuna wanaume na watu pale, yeye kwake si sunna kusalimia Hajar al-Aswad wala kulibusu, illa fi khalwati al-mataf. Wa yusannu lirrajuli, na imesuniwa kwa mwanamume katika sunna za tawaf, arramlu, arramalu, si arramlu, arramalu fi thalathati al-awwali, katika zile tatu za mwanzo mwanamume yeye amesuniwa kwenda mbio, kukimbia kimatiti. Na haya inshallah ya kukimbia kimatiti tutakuja kueleza katika darsa itakayofuatia inshallah. Naona wakati hauko na sisi. Mwenyezi Mungu atujalie haya tuliyosoma tuyaelewe na tuyafahamu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
يتوبا. أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.